Fitness. Showtime.
Lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele na kama ulivyoona Mwenyezi Mungu ameitikia maombi yangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukimwomba kidogo anakupa kikubwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli niseme tu ukweli wa Mwenyezi Mungu, sikutegemea kwa sababu bondia ninacheza naye ni mzuri, na hata hivyo kwamba kila bondia mimi pamoja na mpinzani wangu tumejiandaa takriban zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo alifanya mazoezi na kocha wake kwa ajili ya kunipiga mimi, na mimi nimefanya mazoezi na kocha wangu pamoja na usimamizi wa kocha kwa ajili ya kumpiga bondia kutoka Misri. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mbinu na technical alizonipa kocha nimeweza kutumia nafasi na kushinda kwa KO. Ushindi leo unamaanisha jabu inauma, right inatoa damu kubwa zaidi. Ushindi huu unaopata wa WBF sio tu wa Mfaume Mfaume, hapana, ni ushindi wa Tanzania nzima. Niwashukuru Tanzania wote kwa maombi yao, pia niwashukuru watu wa Ifakara kwa ukarimu wao nilivyoenda kuweka kambi, kwa sababu sio mzao wa Ifakara, lakini uliletea ukarimu mzuri katika maandalizi yangu, na kwa hiyo matunda yake nimeyaona. Mimi nahisi nimemvunja mbavu, kwa sababu hata siku ya press niliwaahidi wa Tanzania kwamba nisipomvunja mbavu basi nitamvunja taya. Anasingizia tu kwamba nimempiga body punch, anataka rematch. Hapana, yule mbavu nahisi zitakuwa za matatizo, kwa sababu body punch nimeipiga sijaigusa, na ndio kocha jinsi alivyonitrain. Tumeangalia madhaifu yake, tumeona kabisa anakubali body punch, na body punch nikipiga piga kweli, ndio hicho nilichokifanya alichonielekeza mwalimu. Kwa hiyo nishukuru kwa Watanzania wote kwa dua zao na maombi yao. Bwana, jabu inauma, nadhani umewasikia right natolewa bwana, asanteni sana. Nadhani tarehe 30 katika viwanja vya Posta pale, nadhani mliona, mkipitia kwenye page yangu ya official Mfaume Mfaume mtaona bala lilotokea mule. Ushindi huu wa kwenu mashabiki zangu, asanteni sana, na tunamsubiri mwingine atakayekuja yoyote. Tuko vizuri, tumerudi, tuko fiti kama chuma. Jabu inauma, right inatoa damu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu. Mwenyezi Mungu ametujalia kushinda. Kweli tumefanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Tulikuwa kambi mikoani huko, tumerudi zetu hapa kuja kufanya finishing. Tunawashukuru wote waliotusaidia kambi za Morogoro huko, mkuu wa wilaya ya Kilombero ametusaidia sana kambi yetu, kisha tumerudi zetu huku. Basi Mwenyezi Mungu atujalia na watu wengi waliotupa support, tunawashukuru sana. Na Azam pia wametupa support kubwa, kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari kwa ujumla, endelezeni hivi hivi kuisupport boxing, kwa sababu boxing mimi nasema ndio nembo yetu Tanzania. Tuna mabondia wazuri sana Tanzania hapa. Kama tutafanya support kama hii, basi tutakuwa tuna mabondia wazuri. Kwa hiyo mimi nampongeza kijana wangu kuwa nilichomtraining ndicho alichokifanya. Hakupotea hata sehemu moja. Vile vile tulivyofanya ndicho alichokifanya leo hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia bondia wangu maarifa, mbinu, kila kitu kuzikamata vizuri na kufanyia kazi pale. Kwa hiyo mimi sina la ziada zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.